Habari, inaweza kuwa ni mfanyabiashara au mjasiriamali ambao umekuwa ukipitia changamoto ya kukaa dukani na bidhaa kwa muda mrefu au kushindwa kuziuza kwa wakati. Leo hii tumekuja na njia tatu ambazo zitakusaidia wewe kuweza kuuza bidhaa yako kiurahisi na kuweza kuwafikia wateja kwa urahisi, lakini wakati mwingine itakusaidia wewe kuweza kuwa na wateja wa kudumu kwa muda mrefu. Njia ya kwanza tunasema ni lazima uweze kuijua bidhaa yako vizuri na kuweza kuielezea vizuri kwa mteja. Kuweza kuelezea bidhaa vizuri itakusaidia kwanza kujenga imani kwa mteja, ili mteja aamini kwamba bidhaa anayoinunua ni sahihi na ina ubora wa hali ya juu. Lakini pia itaweza kutengenezea mahusiano mazuri baina ya wewe muuzaji na mteja, ili kesho aweze kurudi tena dukani kwako. Kitu cha pili tunasema ni kuwa na supplier moja. Wafanyabiashara wengi wamekuwa na masupplier wengi kiasi cha kwamba wanakuwa wanashindwa yupi anaweza kamuuzia bidhaa bora na yupi anaweza kamuuzia bidhaa ambazo hazina ubora. Ukiweza kuwa na supplier moja, cha kwanza utaweza kupata bidhaa zenye ubora, cha pili utaweza kutengeneza naye mahusiano ambayo itaweza kusaidia wewe kuweza kununua bidhaa wakati mwingine hata kwa gharama nafuu. Lakini pia ili uweze kumtambua supplier mzuri au kuchagua supplier mzuri, ni lazima uzingatie vitu hivi. Cha kwanza, chagua supplier ambaye anaweza kukuuzia bidhaa zenye ubora. Cha pili, chagua supplier ambaye mzunguko wa biashara yake ni mkubwa. Lakini pia cha tatu, hakikisha unachagua supplier ambaye bidhaa zake zinajitangaza, ni rahisi kuzitangaza. Jambo la tatu na la muhimu tunasema ni bei ya kununulia bidhaa na kuuzia bidhaa. Hii imekuwa ni changamoto kwa wafanyabiashara wengi. Wafanyabiashara wengi wanatamani sana na wanapenda kununua bidhaa kwa bei ndogo na kuuza kwa bei kubwa ili waweze kupata faida kubwa. Katika ununuzi wa bidhaa, endapo kama utaweza kuzingatia kununua bidhaa kwa bei ndogo, utapendelea kununua bidhaa kwa bei ndogo, hii inaweza ikaathiri katika bidhaa husika unayoinunua. Unaweza ukauziwa bidhaa ambayo moja ikawa haina ubora, mbili ikawa imeshapitwa na wakati, au unaweza ukauziwa bidhaa ambayo haukuhitaji wewe kuinunua. Hii itakuwa ni changamoto kwa wewe kwenda kuiuza kwa wateja wako. Lakini pia kuuza bidhaa kwa bei kubwa inaweza ikakusababishia pia kupoteza wateja au kusababisha bidhaa yako kuweza kukaa sana dukani, kwa sababu unaweza kukuta bidhaa kweli ilikuwa ni nzuri, lakini kwa sababu umeiwekea bei kubwa ili uweze kupata faida kubwa, inakusababishia wewe bidhaa yako kuweza kukaa dukani na wateja kuweza kuikimbia. Hivyo unapokuwa unanunua bidhaa yoyote ile, hakikisha unanunua katika bei ambayo ni reasonable, yani unaweza ukaiuza kwa uharaka, lakini pia haujainunua kwa bei sana na faida unapata. Kukimbilia faida kubwa inaweza ikawa sio solution ya wewe kuweza kupata faida kwa muda mfupi, ila kitu kikubwa na cha msingi ni kuhakikisha unanunua bidhaa kwa bei ambayo inakuwa inaeleweka na unauza kwa bei inayoeleweka ili kuongeza mzunguko wa biashara yako.